Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Bwana Diamond amekuwa akishutumiwa hivi karibuni kuhusiana na kwamba kuna uwezekano au kuna possibility kubwa sana kwamba yeye akawa amehusishwa sana kwa nafasi kubwa kwamba Diamond amehusishwa na issue ya kuzima bwana amehusishwa na issue ya kuizima show ya ALIKIBA huko mitandaoni kutokana na vitu ambavyo tumeviona kutoka kwake Diamond Platnumz, kwamba kulikuwa kuna hili sakata ambalo lilikuwa limetokea kabla ya issue ya Rayvanny na Paula. Kulikuwa kuna sakata la Zari na bidada anaitwa Fantana. Bidada huyo inasemekana kwamba ana mahusiano na Diamond Platnumz kulingana na kitu ambacho kilikuwa kimeonekana katika reality TV show ambayo inaruka Netflix ambayo inakwenda kwa jina la Young Rich and Famous Africa, ambapo mundani Zari na Diamond wapo katika hiyo show. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Diamond ameonekana akimbusu huyu dada, yani akiwa anamnyonya midomo nini. Sasa hilo swala bwana limezua mjadala mzito na Zari amekuja juu kwamba yeye hajamind hiyo issue ya Diamond kumkisi huyu bidada kutoka Ghana ambaye ni msanii, lakini yeye amechukizwa na kitendo cha Diamond kumzungumzia, yani kwamba Diamond amemzungumzia Zari katika hicho kipindi huko Netflix. Yani amemzungumzia kwamba Zari anamlazimisha au Zari anamlazimisha Diamond wazae mtoto mwingine. Sasa huyu Zari amechukia kwamba kwa nini Diamond ameongea hayo yote ni mradi tu kumpata huyu dada. Ni kitu ambacho yeye ameona kama vile ni dharau au amedhalilishwa kwa namna moja au nyingine. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, tumekuja kunotice jambo ambapo siku ambapo hizo issues zina trend huko mitandaoni ndio siku ambayo ALIKIBA alikuwa anafanya show kubwa sana na international artist kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Ayra Starr. Tunafahamu kwamba Ayra Starr bwana alikuja Tanzania siku kama mbili hivi zilizopita, na alikuja kwa ajili ya kufanya show, yani alikuja kwa ajili ya kufanya performance, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba performance haikuwa nzuri hata kidogo. Sorry, performance ilikuwa ni nzuri, yani kwa mujibu wa watu ambao walitokea katika siku ile ya tukio, lakini kitu ambacho kimekuja kusikitisha ni kwamba ile performance haikumake headline huku mitandaoni. Umeona bwana? Ile performance bwana haikumake headline mitandaoni hata kidogo. Yani ilikuwa ni kitu ambacho hakikuzungumziwa, hakikupewa airtime kama ilivyokuwa inatakiwa iwe, kutokana na kwamba ilikuwa ni moja kati ya show kali sana, ukizingatia kwamba huyo Ayra Starr ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi kutoka huko Nigeria, lakini the way alivyokuja kuperform hapa Tanzania, watu wengi sana walikuwa na expect kwamba itakuwa ni big deal, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa, wala haikuwa big deal hata kidogo. Yani ni kwamba ile show imepita kibubububu kabisa na wala hakuna mtu ambaye alikuwa anaizungumzia huko mitandaoni. So kitu ambacho tumekuja kunotice ni kwamba hata Mange Kimambi naye pia hili swala limemfikia na limemvunja moyo kwa kweli, kuona kwamba watu wamekuwa wakizungumzia sana mambo ya Diamond na Zari na vitu na mabusu ya huko Netflix South Africa, lakini wameshindwa kuzungumza kuhusiana na mziki au performance kali ambayo ilifanyika na Ayra Starr hapa Tanzania pamoja na ALIKIBA. Alikuwa pia ni moja kati ya watu ambao wameperform katika hiyo event. Sasa Mange ameposti show ya ALIKIBA kujaribu tu kuipa spotlight, lakini bado, kwa sababu baada tu ya lile tukio la Diamond na Zari na huyo bidada anaitwa Fantana kutoka huko Ghana, likaja tukio lingine la Rayvanny na Paula tena, ambapo pia bado likawa tena limeizima kabisa show ambayo alifanya ALIKIBA. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kimewasikitisha watu wengi sana, ambapo hata Mange mwenyewe pia ameandika kwamba bwana, weekend hii tulikuwa tuko busy sana na drama za Diamond na wanawake wake mpaka tukapitwa na hii show ya kihistoria aliyoifanya ALIKIBA. Tumpe maua yake, ilikuwa bonge moja la show. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mr Senior TZ amekuja ameandika comment yake hapa, amesema kwamba kabisa bwana, hii ilikuwa inastahili. Umeona eh? Ya, ilikuwa inastahili bwana hii show kupewa sifa yake, lakini ndio hivyo, watu walikuwa hawana time, watu walikuwa wamekomaa na mambo ya Diamond, Fantana, Diamond kambusu mtu Netflix, Zari kasema hiki, matusi ya hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nambo amekuja ameandika kwamba bwana, uzuri wa ALIKIBA anajua sana kuimba, yani sauti yake unavyoisikia kwenye nyimbo zake redioni au kwenye TV, sauti yake inakuwa ni ile ile hata akiwa anafanya live show, tofauti na wanamuziki wengine kwenye live performance huwaga hawajui kabisa kuimba, wanapiga kelele tu, wengine Mwingine anayejua kuimba live ni wakina Ruby. Umeona eh? Okay, kuna mtu mwingine hapa huyu hapa amesema kwamba bwana madansa Wasafi Show Classic, maneno kidogo, burudani ya hela yote. Yani ilikuwa ni full enjoyment, aliwaamshaamsha kweli kweli waliolipa viingilio. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine amesema kumekucha sasa, naona sasa Mange ameamua mpigie kifua ALIKIBA. Kwa mtu amesema bwana Mange, tuambie hali ya Zuchu kwa sasa hivi, mbona hatuelewi nini kinachoendelea huko nyumbani kwa Diamond. Okay, watu wanataka kujua bado drama zaidi kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika maisha ya Diamond Platnumz. Wanadai kwamba sasa hivi Zuchu anateseka kwa namna moja au nyingine kutokana na kwamba Diamond bwana, huku maex wake wanapiga kelele, huku inasemekana pia vile vile Diamond ana mwanamke mwingine huko ambaye ni bidada kutoka Ghana ambaye anafahamika kwa jina la Fantana ambaye ni msanii kutoka Ghana. Umeona, lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumenotice ni kwamba Zuchu hajazungumza chochote baada ya haya yote kutokea huko mitandaoni, japokuwa watu wamekuwa wakimuandama na vile vile wanatamani kufahamu kwamba Zuchu atakuwa na hali gani. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli huku wa Kenya hatujalala, we have been busy kumjua Fantana ndio nani. Kwa mtu mwingine anasema bwana, tunasubiri kwenye hapo tunasubiri tuone voice note za kina Manara. Kuna mtu hapa anasema kwamba hujawahi kukosea. ALIKIBA amefanya vizuri. Kuna mtu amesema kwamba Diamond alifanya hivyo makusudi tu kujua, alikuwa anajua kabisa kwamba ALIKIBA ataperform, hivyo amefanya haya mapicha picha ili ALIKIBA asizungumziwe. Kuna mtu mwingine anasema bwana, show ilikuwa ni kali sana, King Kiba ni king tu. Kuna mtu amesema, huyu hapa amesema kwamba bwana, na Diamond pia alikuwa anajua kabisa kwamba mahasimu wake wana jambo, ndo maana akaachia hivyo vitu mitandaoni huko vitokee. Mwenyewe anafahamu nini kilichokuwa kinaendelea. Yeah. So kuna page nyingine hapo ameelezea kwamba lile tukio la Diamond na wakina Zari ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa. Umeona bwana eh? Ehe, wanasema kwamba ile ilikuwa ni kitu ambacho kimepangwa na Diamond ndio mfalme wa kiki hapa Afrika Mashariki na ndio msanii pekee mwenye uwezo wa kutengeneza attention na kila mtu akaanza kumfuatilia. Baada ya tukio hilo ni kwamba Zari ni kwamba hilo la Zari ni kwamba kila mtu alianza kufuatilia kwamba nini kinachoendelea katika hiyo show na wakasahau kabisa kuhusiana na show ya ALIKIBA na Ayra Starr. Kuna namna fulani hivi watu hawakuipa sikio kabisa. So ile inasemekana kwamba ni kitu ambacho kilipangwa kwa ajili ya kupromote hiyo show ya Young Rich and Famous Africa ambayo inaruka Netflix, na walifanya hizo drama makusudi tu kwa sababu kama mambo yalikuwa yametokea huko katika ile reality TV show, hakukuwa na sababu ya kuyaleta mitandaoni. Kama wameleta mitandaoni, basi obviously ni kwa ajili ya kuboost viewership ya hiyo show huko Netflix. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kwamba unahisi kwamba kweli Diamond alikuwa amefanya hivi makusudi au ni vitu tu vimetokea na watu wakavipa attention na kusahau kabisa kuhusiana na show ya ALIKIBA na Ayra Starr. Tutakuwa tukisoma kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.